Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana lihimidiwe daima. Kwa furaha nyingi tunamshukuru Mungu sana, lakini bila kupoteza muda, leo nina title inasema Mungu huwapenda wafurukutaji, Mungu huwapenda wapambanaji, Mungu huwapenda watu wanaofanyafanya vitu vingi vingi. Mungu huwapenda wafurukutaji. Mungu huwapenda wapambanaji. Mungu hampendi mtu tu kwa sababu kaokoka. Mungu hampendi mtu kwa sababu tu ni mpole. Mungu hampendi mtu kwa sababu ni mtaratibu. Mungu anampenda mtu kwa kuwa kwanza ni mpambanaji. Ukiangalia Yesu alipokuwa akitafuta wanafunzi pale alipokuwa akichagua wanafunzi 12, aliangalia wale wanafunzi ambao walikuwa ni pasua kichwa. Aliangalia wale wanafunzi ambao walikuwa ni wapambanaji kweli kweli. Kama ni kwenye uvuvi, basi walikuwa ndo waliokuwa wanaongoza kwa kuvua samaki bila kukata tamaa, kwa sababu Mungu huwapenda wapambanaji. Mungu hawapendi wenye hekima ya kidunia. Mungu hawapendi wapole wa kidunia. Mungu hawapendi wataratibu wa kidunia. Mungu huwapenda wapambanaji. Kitu kikubwa ambacho kilimvutia Mungu kuwaokoa wale wavuvi akina Petro, wale wavuvi akina Yohana, wale wavuvi, kilichomsukuma Yesu kuwaokoa akina Mathayo, kilichomsukuma Yesu kuokoa akina Mathayo watoza ushuru, kilichomsukuma kwanza, aliangalia ule moyo na bidii waliokuwa nayo na namna walivyokuwa waaminifu katika kule kutoza. Ndipo Mungu alipowaona tangu akiwa gizani, akaona kwamba hawa wananifaa katika ufalme wangu, kwa sababu Mungu anapenda wafurukutaji. Mungu anapenda wapambanaji. Mungu anapenda watu wenye limoyo ambalo halikati tamaa. Mungu anapenda watu wanaoumiza kichwa usiku na mchana. Kama ni ndo maana Mungu haokoi mtu yoyote tu. Kikubwa ni mtu mwenye thamani ya mtu ya utu. Mungu anaokoa mtu ambaye kama ni shuleni anaumiza kichwa, nifanyeje niweze kufaulu? Wengine wakuta shuleni wana bidii, akiwa shuleni ana bidii, anajaribu kusoma kwa kila njia na kwa kila namna. Anasoma, anajaribu kusoma usiku na mchana ili tu aweze kufaulu kwenye mitihani. Wengine wakuta analala saa 9, mwingine analala saa 11, mwingine halali kabisa. Muda wote anakuwa anautumia kusoma tu ili afaulu. Sasa Mungu akiangalia mioyo ya namna hiyo, anasema wewe ukija kwenye ufalme wangu utanifaa, kwa sababu mimi Mungu napenda wapambanaji, mimi Mungu napenda wafurukutaji, kwa sababu mambo hayafanikishwi kwa sababu ya upole wa mtu. Yaani upole haufanikishi lolote. Upole na utaratibu haufanikishi lolote. Upole na utaratibu wa kidunia haufanikishi lolote, lakini ufurukutaji ndio unaofanikisha mambo. Kwa hiyo Mungu hupenda ile njia ambayo itafanya mambo yafanikishwe. Ndio maana hupenda wapambanaji, hupenda wapambanaji. Hata kama Mungu anakuchagua, lazima upitie njia zako na maisha yako kabla Mungu hajakuchagua. Ulikuwaje? Kama ni kazini, ulikuwa ni mtu wa kufanya kazi usiku na mchana. Kama labda ni kwenye kuvuta bangi au kunywa pombe, ulikuwa unakunywa unavuta kuliko wote. Sasa Mungu anaangalia ule moyo. Kama ni kwenye malaya, basi wewe ulikuwa una staili nyingi, ulikuwa ni mtu ambaye una vinguo vya ajabu, ulikuwa unajilipua kuvaa nguo za hatari. Kama ni kwenye namna nyingine zozote za kidunia, ujue pale ulikuwa unashika nafasi ya kwanza. Ndio maana Mungu alipokuona akakuchagua kwa ule moyo wa ufurukutaji, akajua kwamba wewe ukija kwenye ufalme huu, ufurukutaji ulionao duniani utaugeuza kuleta kwenye ufalme, kwa sababu mimi Mungu napenda wapambanaji, napenda wafurukutaji. Mungu hupenda watu wafurukutaji. Yaani hakuna kinachoweza kuzaliwa kwenye maisha yako bila ufurukutaji. Huwezi kufaulu masomo bila ufurukutaji. Huwezi kupata mali za dunia bila ufurukutaji. Huwezi kupata heshima ya dunia au nafasi yoyote kwenye ngazi ya mtaa au kitongoji au ngazi ya mkoa bila ufurukutaji. Huwezi ukapata nafasi yoyote kwenye nchi bila ufurukutaji. Unaweza kuona nafasi yoyote, kufanikisha jambo lolote kunahitaji ufurukutaji wa kufa na kupona. Mungu hupenda wafurukutaji.
Kama ni kuimba nyimbo za Injili, wako watu wanaimba, lakini Mungu anataka aone mtu anayeimba ili amshike mkono, amuinue, ampandishe juu ya waimbaji wote wanaoimba nyimbo za Injili. Wako watu wanahubiri, lakini Mungu anataka mtu atakayeweza kuhubiri zaidi ya wote wanaohubiri ili ampandishe juu ya wote wanaohubiri. Kwa sababu katika Kumbukumbu la Torati anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kuyatii yote, kuyatenda na kuyatunza yote ninayokuamuru leo, ndipo nitakapokutukuza juu ya wahubiri wote, ndipo nitakapokutukuza juu ya wachungaji wote, ndipo nitakapokutukuza juu ya mashemasi wote, ndipo nitakapokutukuza juu ya wazee wa kanisa wote, ndipo nitakapokutukuza juu ya waimbaji wote, utakaposikiliza na kutii na kutunza haya ni kuagizayo leo. Utakapokuwa mfurukutaji kuliko wote, ndipo utakapokuwa juu ya mataifa yote. Katika Kumbukumbu 28. Kwa sababu Mungu anapenda wafurukutaji, anapenda kama ni kwenye Injili basi kunakuwa na namna za kuhubiri tofauti na wengine. Kama ni kuimba basi kunakuwa na namna za kuimba kwa nguvu na kwa hisia kuliko wanavyoimba wengine. Kama kuna namna za kuomba basi kunakuwa na kuomba kwa namna ya nguvu na kwa hisia kuliko wanavyoomba wengine. Vile Mungu akiangalia lile limoyo ya upambanaji kuliko wengine, lile Mungu akiliangalia linamfanya afikirie kukusaidia na kukuwezesha kukupandisha mahali pa juu kuliko wengine wote. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni mfurukutaji mkuu, mfurukutaji namba moja. Mtu wa Mungu, mimi nataka niwe mfurukutaji. Nategemea kama ni nyimbo na kama ni mahubiri, tahubiri na nitaimba, takuwa kama nataka kufia hapo hapo. Taimba tataka na kufia na kwenye maiki, unaimba karundi konyoka. Na ikiwa kama ni kwenye kazi, nafanya kazi kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote na kwa moyo wangu wote. Na kama ni ibada, basi natulia ibadani kwa moyo wangu wote na nguvu zangu zote na akili zangu zote, ili mwisho wa siku nije niwe bora, nije niwe bora kuliko wote watakaokuwa wakiimba na kuhubiri. Moja kwa moja, kwa sababu ya muda wangu si rafiki, napenda niende spidi sana, lakini yani ziwe ni dakika chache, lakini ni dakika ambazo zitakuwa na matokeo, ili nisikumalizie tu MB bure, ili nisikumalizie MB bure. Mungu huwapenda wafurukutaji, Mungu huwapenda wapambanaji. Yani mambo ni magumu, lakini anaendelea kupambana. Mambo hayakubali kufanikishwa kirahisi, lakini anaendelea kuyalazimisha mpaka afanikiwe. Katika Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 3. Danieli sura ya 6 mstari wa 3 anasema, basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Ni maneno ambayo ukiyachukulia kirahisi unaweza ukahisi ni Mungu mwenyewe alimpandisha Danieli, lakini kumbe Mungu ni jitihada zako, Mungu ni upambanaji wako, Mungu ni uthubutu wako, Mungu ni ufurukutaji wako, kuumiza kichwa usiku na mchana, anataka kufika pale. Huyo ndo anaitwa Mungu. Anasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora. Roho bora, roho ni kitu ambacho kinakuwa ndani ya mtu, kinamsukuma kwenda kufanya mambo kwa nguvu na kwa ubora. Kwa roho ni msukumo, roho ni nguvu. Roho ni nguvu ya kukusukuma. Kama ni kwenye mema, basi na kusukuma kutenda mema kwa nguvu na kwa moyo kuliko wengine. Kama ni kwenye mambo yoyote, roho ndiyo itiayo uzima. Kama roho imeingia kwenye akili, basi akili sasa, kama akili ilikuwa imekufa, sasa akili inapata uwezo kwa sababu roho imeishaingia. Kama akili ililala au ilikufa, roho ikiingia inaitia nguvu akili, akili inaanza kuwaza sawasawa, akili inaanza kuwaza jambo sahihi, wakati sahihi, mahali sahihi, na kulitenda kwa namna sahihi. Roho ndiyo itiayo uzima. Kwa wale ambao watakuwa hawana roho wataanza kushangaa wewe uliye na roho. Sikia anasema kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Kwa kuwa roho bora, roho inayohusiana na yani ukikuta unafanya mambo kwa ubora, ukikuta unavaa kwa ubora, ukikuta unafanya kazi zako kwa ubora, Ukikuta unafanya vitu vingi kwa ubora, ujue hii roho bora iko ndani yako. Hii roho bora, roho bora sio kunena kwa lugha libo shanda libo shanda. Roho bora ni kufanya mambo kwa ubora, hiyo ndo roho bora. Anasema naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote, kwa kuwa roho bora. Namna alikuwa na akili sana, alikuwa anafikiria kufanya mambo kwa ubora. Kwa Mungu hupenda watu wapambanaji. Mungu hupenda watu wapambanaji, huwapenda sana. Hao ndio wanamfanya Mungu asilale usiku na mchana. Mpendwa, mimi natamani kama ni kuimba tokea hapa, tokea sasa nitaimba kufa na kupona. Kama ni kuhubiri tokea sasa nitahubiri kufa na kupona. Kama ni kufanya chochote, ni kazi za mikono yangu, kazi za kimwili, nitazifanya kufa na kupona, kwa sababu najua Mungu hufanya kazi na watu wapambanaji. Nitapambana, nitapambana, nitapambana kufa na kupona. Na dakika moja iliyosalia tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume na ile sura ya 17, Matendo ya Mitume sura ya 17, tutasoma kuanzia mstari wa 27. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 27 anasema kwamba nitaanzia mstari wa 26 ili tuweze kupata maana nzuri. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, kwa kufurukuta, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, kwa njia yake yeye tunaishi, tunakwenda kwa nguvu zake. Mpendwa, muda tu hautoshi, muda hautoshi, muda hautoshi, lakini Mungu huwapenda wapambanaji. Neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Sasa kumekucha kuhusu upambanaji.